Naam, katika kuwaza na kuwazua, leo nikaona embu tuangalie kitu kimoja ambacho kinagusa maisha yetu ya kila siku. Kuna kitu kimoja kinaitwa ndoto. Ndoto ina maana nyingi sana. Kuna ndoto za aina nyingi, zina maana nyingi. Lakini tuangalie ndoto moja. Ndoto hii ni ile hali ya maisha yetu ya kila siku. Mawazo, dreams, yani namna unavyowaza juu ya maisha yako ya kawaida. Ni kitu gani ulikitegemea kwenye maisha yako? Ni kitu gani unakitegemea kwenye maisha yako? Hizi ndio tunataka tuangalie ndoto za namna hii. Kila binadamu amepewa maono, utashi, fikra, ni vitu vingi vya kumfanya awe kama alivyo. Lakini wengi wetu au miongoni mwetu hatuishi kile ambacho tukidhamiria kwenye maisha yetu. Kile tulichokidhamiria kwenye maisha yetu sio hicho ambacho tunakifanya. Ni tu kwamba kulingana na kwamba njia maisha au njia tunazozipita zinakuwa hazituonyeshi au hatufocus vizuri namna ya kufikia yale malengo. Kila mtu ana mategemeo yake, kila mtu ana matarajio yake. Lakini leo nikaona tu kwamba kila mtu anawaza kitu gani afanye na kwa nini hatufikii malengo au hatufikii ndoto tunazotaka kuzifanya au tunazokidhamiria kwenye maisha yetu, kwa nini hatufikii? Lakini nikaona namna gani tushirikishane hapa ili tuweze kuwaza na kuwazua na kiwezekana tuende kwenye njia ambayo ni nzuri. Naam. Na kitu ambacho nimekiona, nimeangalia vitu kama vinne hivi. Cha kwanza nikaona namna ya kutafakari kwa makini. Ni kweli nina ndoto ya kuwa mtu fulani kwenye jamii. Mwingine anataka kuwa ni padre, awe mchungaji, mwingine anataka kuwa shehe, mwingine anataka kuwa mwalimu, mwingine anataka kuwa mhasibu, mwanasheria, daktari, mcheza mpira mzuri. Je, katika hilo la kutafakari hiyo ndoto yako hiyo, umetafakari vizuri? Je, una uwezo kweli wa kufesi hicho kitu? Je, una capital ya kufesi hicho kitu? Sawa, hii ni ndoto tu, ni ndoto tu, nimewaza nataka niwe hivi. Lakini cha kwanza kabisa unatakiwa utafakari kwa makini. Ukitafakari kwa makini na ukaamua kweli kwa moyo wa dhati niweze kulifanya, utafanya. Jambo lingine katika hiyo nimeona kuweka mikakati. Nimeshaliwaza ili kitu kwa makini, nikakiwaza, nikakiwazua, sasa nimeona ngoja nikiface. Sasa naweka mikakati iliyonyooka. Ukishakuwa na mikakati iliyonyooka yenye njia sahihi, umeseti standard vizuri, hakika ndoto yako inaweza ikatimia. Na sio inaweza tu, itatimia. Kwa sababu katika kutimia kuna asilimia zake. Unaweza ikatimia asilimia 100, 50, 25, 15, 5, lakini ndoto yako ambayo ilikuwa ni fesi imetimia. Sababu hizi ndoto sio kwamba zinafika asilimia 100. Kama inategemea ulivyoweka mikakati yako ikoje. Kama mikakati yako imeweka vizuri, basi inaweza kufika kwenye zile asilimia ulizozitegemea. Kingine unatakiwa uamini na uwe mvumilivu. Kwenye mambo unayoyafanya hakikisha unaamini hiki kitu, yes, na kuwa mvumilivu, kwa sababu katika mambo utakayoyafanya changamoto huwa haikosekani. Usitegemee kwamba utakwenda mstari umenyoka hivi, na ukishaona changamoto tayari hapa ndipo kuna mafanikio. Unatakiwa hizo changamoto utakazokutana nazo ndiyo sehemu ya maisha yenyewe yalipo, ndipo ndoto ilipo. Unatakiwa uongeze juhudi, utafute njia sahihi na majawabu ya kutatua ile changamoto unayoiona mbele yako. Kwa hiyo katika haya pia unatakiwa ufanye unachotakiwa kufanya kwa bidii. Bidii. Utumie akili zako zote, uhakikishe ndoto yangu hii inatakiwa itimie, sababu katika maisha kinachotakiwa ni njia. Ukishapata njia, Hapa unaondoka hivyo. Katika njia ile nadhani kuna kona kona, kuna kupanda, kushuka, kufanya hiki hiki. Kwa hiyo katika hayo utakayokutana nayo kwenye kupanda na kushuka ndiyo ambayo unatakiwa uyatatue ili uweze kufanikiwa. Lakini katika hili ambalo nalowaambia kila siku, Mungu ndiye mkamilishaji wa ndoto yako. Bila Mungu hii ndoto itakuwa ni mtihani sana, kwa sababu kukata tamaa nako kupo. Kwa sababu anayekuambia anakupa nguvu usikate tamaa pia ni Mwenyezi Mungu. Ukiona unakaribia kukata tamaa, basi ongea na Mungu, ndio anayeweza kuifanya njia ikawa salama. Usichoke kumwomba Mungu, sababu ndiye rafiki wa kweli na ndiye njia ya kweli. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kunisikiliza, nashukuru kwa haya yote ambayo tunaendelea nayo. Lakini nikuombe kitu kimoja. Kwenye akaunti yako usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kucomment. Kila ambacho unakiona comment. Unachotaka kuuliza, uliza pale kwenye comment. Ni sehemu pia ya kujenga na kuzidi kuwaletea mambo mazuri. Ukisha subscribe, hakikisha unabonyeza alama ya kengele, alafu unabonyeza all, ila kila tunapoweka ujumbe wetu uweze kukufikia wewe kwa urahisi. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.